Unabembelezea mpaka viewers au kakuwekea ugoro?
Unajua venye huyo boy ni mwa. Mi na huyo boy tunapendana sisi kila sehemu. Mi naye hatutaachana, wanagombana wanapatana. Kwani nani amefinya remote?
Hapana, nyumba yako ina mashetani. Kwani TV inajiwasha yenyewe? Ndio maana mwanaume amekimbia.
Kolo imeji
Huu ni nani tena mmeleta? Oh, ni Kolo. Wewe kichwa,
Imyango imaya maya ditu.
Hujambo, hujambo, hujambo.
mapaja, mapaja kubwa, utaniua.
Yes, headmaster. Headmaster ako hapo.
Sasa sikiliza, huyu Cindy Kolo, kwa nini nina swali kwako?
Niambie.
Unajua wanaume wengi ambao wanampataga Cindy, wewe ndo delivery, unamuonea sana huruma.
Okay, Boscan, wacha naomba nikuelezee kinagaubaga kwamba
Ndio.
hamna siku yoyote nimewahi patanisha Cindy na hawa wanaume wake. Kitu huwa inafanyika ni kwamba Cindy anapatanaga na wao before anawakula before, then I meet them afterwards.
Eh.
For instance, on the case scenario, case 024, King Master versus Cindy Babe. King Master walimeet Cindy Babe kwa BNB wakadinyana. The following day I met guy.
Uongo, uongo. We ndio ulinitafutia mpaka BNB we na Nyakwar.
Tulia, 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 tulia.
Si tulikuwa na kuona Nyakwar na wewe
Ah, tulia, tulia kwanza.
Ngoja funguke.
kwa club.
Ehe.
Tulia kwanza,
He,
Mbona
tulia kwanza.
ni uongo.
aha, kumechangamka sasa.
Tulia tu. Haya.
Ehe.
Number two.
Ukicheza pool.
Ehe.
Ah, ah. Ngoja. Ah, watu ngoja.
Kumbuka, Kolo
Ngoja
Kumbuka
kumbuka.
nikumbuke.
Mpaka tulisika video huyo nani akipiga Nyamavila.
Cindy, bwanako King Joy yuko hapa kwangu. Huyu hapa.
Anasema aje?
Boscan. Cindy,
Amesalimia tu, amesema hai majirani, habari zenu za kushinda. Ewe.
oh,
Ehe. Kumbe wewe unafanya delivery Kolo. Umesikia kwamba Cindy amekukumbusha.
nilipatana na Cindy wakiwa na King Master kwa Nyakwar Joko.
Mm. Eh.
Oh, nimejua, nimekumbuka. Alafu ndio wakaenda kudinyana usiku huo, keshoye nikapatana nao. Yeah, that is right. Haya.
Ona, tulipatana kabla tudinyane. Mpaka unaambia kiuno yake, wewe ndio ulifanya nika fall in love.
Yeah, hiyo iko sawa.
Kiuno, oh, alikuambia ushike kiuno, ilikuwa kwa birthday, ashike kiuno, si ndio?
Ona, wachana birthday.
Ilikuwa wapi? Kwa muziki pahali tu.
Ona Nyamavila, ukumbuki kama King Master alitulipia gate.
Oh, yeah, nimekumbuka. Ilikuwa Nyamavila kwa muziki.
Kolo, acha kujizima data. Unajua vitu vingi, acha kujizima data. Hata kulipiwa geti ukumbuki.
Number 3, number 2. Usiku wa kuamkia leo jana sasa, ni leo sasa hivi.
Mm. Mm.
Niliweza kushtuka kwamba Cindy na King Joe Lister walikuwa pamoja.
Mm. Mhm.
Na Joe Lister has been my friend, tunacheza pool naye hapa wakati mwingine, ila hali anaishi mbali.
Mhm.
Mimi si jambo geni kwangu kwa sababu Cindy mwenyewe amewahi onyesha amewahi tamani huyo boy mara mingi sana.
Mhm.
Nikiwa naye ananiambia Kolo agombo, the way she speaks in Luo, agombo uweni, natamani uboy. Unaona? So mimi kuamkia leo nilipata wana trend. Nikasema sio mbaya because it is something Cindy alikuwa amemanifest. So mimi na mimi nikasema I would like to meet the new couple in town, right?
Mhm.
Mimi sina mina kelele yangu nikaenda ku meet the new couple in town.
But juzi kati ulipigwa vita.
Haya, tulia.
Ngoja. Narudi hapo hapo.
Hapo kidogo,
Eh.
hapo awali, kuna siku nilikuwa na birthday hapa kwangu tu Kayole.
Eh.
Kijana fulani, kijana barubaru hivi, Mluya eti, akaweza kumbamba dada yetu. Dada yetu kamchukua, kameenda kamchuna chuna.
Bamba. Nilienda birthday ya Collins na nilikuwa na nyege. Na nilipata boy mwenye Collins alinipea ende anidinye nini. Inaitwa aje? Huyu boy pia alikuja birthday na dem mwingine. Alienda kunidinya Davana. So niliona huyu hakuna dem lakini hakuwa mtamu.
Haya.
Haya.
So
Koloka ni connect na huyu Mluya.
Kolo alikuconnect na huyo Mluya. Thank you very much. Ehe. Mbali na hapo, Kolo huyo ni wa pili.
But
Wait, huyo ni wa pili. Watatu inasemekana kwamba Cindy Baby alikuwa kimahusiano before zamani akisoma na Kamau, wakaja wakaachana.
Eh.
Hivi juzi kati wewe ndio umeunganisha tena mpaka Evans akakufungulia live.
Kamau.
Sikiza.
Kamau nimesoma na ye wapi?
Ah, sikiza kidogo Cindy.
Hapana, sikiliza, ulikuwa unamtia utamu.
Cindy, sikiza. Jirani,
Ehe.
mahusiano, the shortest relationship between Cindy Babe and Kamau wa Kisumu.
Mayo. I wonder, nilijiuliza mliachana vipi? Kumbe alikuwa anataka umnyongeshe. We, mambo ya Zuchu tumeshazungumza. Wewe umeingia sasa hivi umechelewa, uko behind. Tushampongeza Zuchu, chai ya Zuchu tushamwanga. Tumemwaga zamani sana. Kwa hiyo
Hebu acha nipigie King.
umpigie nani?
King Joe.
Freaking master.
Yawa, eh. Wewe
Abadilishe jina. Abadilishe jina, wote ni making. Kana kamtu kanakuja. Co-host ya Anisa. Anisa mimi namjua. Walivyopeana utamu na huyo Joe na huyo Cindy ambao ni wife wake mwingine. Mimi nilikuwepo. Co-host mazoea takataka.
King Joe nimemsave aje?
Eti co-host. Nilikwambia kama amewatuma mko, ina maana huyo pia anatafuta nini? Anatafuta fame kupitia Cindy. Mimi si co-host ujinga ujinga. Mimi nikae kiti moja na Anisa ambaye anamlisha mwanaume Kenya, anamtumia, anamlipia renti na kila kitu. Leo pia nianze co-host Anisa, Olundi anatafuta kiki na Cindy hajui kama anatumika. Kwa nini Anisa sasa hivi ameanza kuingia live? Kwa nini Nyaruendo?
Yawa ni Joe ndio huyu.
Kwa nini Nyaruendo ameanza kuleta mimba hapa? Akili. Rudisha kadi. Kadi ya wenyewe gani? Mbona mnaniambia nirudishe kadi ya wenyewe? Kadi gani?
Kadi nimerudisha.
Lift card. Lift card.
Nimesharudisha, kwani hawajaniona?
Oh.
Huyu King Joe ni mkora bwana. Hatutaki laptop, tunataka pesa. Hatutaki nyenyenye. Wakenya msilale. Lale lale, Wakenya msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Hatutaki laptop.
Cheki unavyojilazimisha. Unapiga simu hapokei. Hii ni mara ya tatu unampigia mwanaume. Na urembo wako
Ni kujaribu tu, ni kujaribu. Labda huyo mwenye una ignore ndio nyota yako.
maskini.
Wacha nilete kijiko. Kule.
Akinyeje. Guys, mwanaume kama hakupendi hakupendi.
Mami.
Hiyo ni saini ya kwanza kwamba
Naye.
mwanaume atataka siku zote yani uwe unamfatafata nyuma hivyo ndio unapata burudani yani. Mimi siwezi kumshauri kitu. Niko na Cindy mpaka wamuue meno ya mbele. Jana alipigwa kofi nikajisikia tumbo inaniuma. Ghafla binivu nikasikia anaomba supu. Nikaambia usiku wa manane saa hizi saa 8 usiku unaomba supu ya nini? Mali safi naye Cindy unasikia njaa? Eti nasikia njaa. Nikasema utakoma bado. Nyoko. Haki dunia na mambo. Haya mapenzi haya. Mambo ni mengi TikTok, I swear.
Masaa ndio machache.
Ala.
Imagine nimeoda mpaka food ya Joe.
Hapana, sio ya Joe. Usitudanganye. Umeorder food ya huyo mwanaume. Joe, na unajua Ndio huyo huyo mwanaume ambaye ni Joe, King Joe. Unaona na yeye mwenyewe hataki kukupokelea simu yani.
Na ni mingi aje hizi food. Uwi, hebu nifungue. Mbona ni mingi?
Si unashindwa kupika chakula kiko kwenye friji.
Wapi?
Unajua
Nikionyesha fridge utacheka.
eh? Tuone, nionyeshe.
Uwi. Uwi. Angalia. Uwi.
Hiyo ni chakula gani? Hii ni biriani au ni nini?
Hiyo ni biriani.
Mbona wamejaza hivyo?
Sana.
Ah, lakini wewe mwenyewe unakula sana. Ni pilau.
Biriani chicken. Hey, Don Gray alikuwa anapenda.
By the way, mbona umemsifia leo King Master ukamponza Don Gray? Ilikuwa imekwaje kwaje Cindy? Kuna kitu umekizungumza kwamba huwezi kurudi kwenye mapenzi na Don Gray, ni bora urudi kwa nani? Ni bora urudi kwa ni bora
Unajua Don Gray ni yule wa
eh.
leo nilipie rent. Nisaidie 5000.
Nasikia si nilisikia eti mkilala wote. Taarifa ambayo ilinifuata uliambia rafiki yako, sijui ni rafiki gani. Uliambia kwamba akiwa mmelala usiku mkifanya mapenzi, anakuambia baby utanilipia rent. Yaani badala ya kumuoni vizuri yeye anamuoni na kukulipia rent. Na wewe pia unasema baby yes baby.
Hivyo tu.
Ah, si unaona. Niliambiwa na rafiki yako.
Nilikuwa namdanganya mpaka nitakubaia.
Niliambiwa na rafiki yako kunyonya. Uliambia rafiki yako. So anakunyonya vizuri, ukishaanza kupiga makelele anakuambia baby utanilipia rent, utanilipia rent na wewe pia hey, nitalipa, nitalipa. We umri uliokuwa nao ni umesema ni 25.
Yeah.
Sio umri wa kulea wanaume.
Mi bado ni mdogo.
Bado ni mdogo ndio, kwani usijithamini ukaamini kwamba Mungu atakuletea wa kwako, si wakilazimishwa kujilazimisha kama huyo.
Joe ananipigia ma.
Nyege hizi.
Joe ameenda, hawezi rudi saa hii. Kama ameniblock. Bado ako hapo. Karibuni wanangu.
Na hii ni akaunti gani meta? Akaunti yako ziko wapi? Mbona kuja na kiakaunti cha ajabu ajabu?
Karibu. Mbona Swahili Dishes ananiwekea food mingi? Na kitambo walikuwa wanaweka ndogo. Ama nyi Swahili Dishes, mmejua mi ni celeb. Sawa. Mbona mnaniwekea mpaka nyama nyama, oneni nyama nyama nyama. Au amejua mi ni celeb kivyangu.
Nilikufundisha nini Cindy ukiwa unakula mara unapiga ba, nilikufundisha unaweka mkono unajificha kidogo kwa sababu uko mbele za watu Cindy. Hivi ni mwanaume gani atakupeleka kwa wazazi wake then ufungue mdomo kama chura upige kelele hivyo? Si unafukuzwa na mama mkwe?
Nilipiga hivyo kwa salon walicheka.
Sio kucheka, walikuona takataka. Wewe unahisi unawafurahisha, kumbe wanakuona chipa. Unajiaibisha. Hata mimi unaniaibisha kama loya wako. Weka mkono kidogo, jifiche pembeni. Hivyo vitu ni vitu vya chini ya maji.
Oneni nyama Swahili Dishes ananipea yote. Kwani leo alikuwa na ofa? Hmm?
Jifunze heshima. Ili uheshimiwe lazima ujiheshimu kwanza.
Ukifika hapo kwa chakula, heshima ikae. Because food is life. Nyama proper. Kuna mtu alikuwa anasema nakula kama mwenda wazimu. Ushaona maiti akikula?
Atasanta.
Yeah.
Yaani mdomo wote ndio umeingia kuku yote, hiyo kitu ambayo umeingiza yote hiyo.
Wacha nikuambie kuna nyakati siku hata nakula, uliza Chinedu. Nikitoa hiyo ball, I was not eating. I was very stressed. Sani,
Si nilimwaga hiyo chai mkasema oh, mkaanza kupigana vita chai chini ya maji. Chai ilikuja ya moto. Sasa kwa hiyo ndio unakula kama unakimbizwa. Mtume Muhammad.
Sai, I'm Haldulai.
Majirani tapuru. Ui.
Ya wanasikia utamu wa lani. Hello, sema. Poa. I'm good. Unataka aje? Ni wa kunyonga, sina wajua.
Ina maana usingekuwa live ungemuentertain kwa sababu hiyo sauti ambayo ako nayo ni ya kitandani kabisa. Huyo ameshikilia tarimbo mkononi, ameamua kukupigia tu asikie sauti yake uweze kumsaidia. Na ukiangalia usikuta na video yako mkononi pale anaiangalia huku anapata sauti yako moja kwa moja. Watu kama unatakiwa wa block.
So Chinja ameenda na hiyo mapua yake kilo 10.
Atakuwa na video ya Cindy pembeni pale anaitazama. So lakini haimpatii ile vibe vizuri mpaka ampigie Cindy asikie sauti yake. Mumesikia sauti ya huyu jamaa? Sauti ya tatu. Ameshikilia tarimbo mkono. Mambo, uko poa? Uko vizuri? Yaani the way Cindy anavyozidi kuzungumza huku jamaa akiangalia video yake mambo yake yanaenda.
Lakini hiyo mapua ya juu kubwa ako nayo smart.
Njoo.
King Joe
Mwanaume ambaye hataki ajipresent mbele za watu. Ooh, abujubuju, my sweetheart darling, my carpet. Thank you.
ananiambia
Yeah.
hiyo mapua yako ni tamu babe, naipenda.
Thank you so much.
Kwani hujapata gift?
Eh?
Nyinyi mko hapa tu kuniona, muwezi tap.
Ngoja ni block watu.
Unasikia tu Boskana akisema abujubuju.
Ngoja ni block mtu hapa vierere eti co-host na sikutaji jina. Sikutaji jina. Ngoja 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 ngoja. We miss, ngoja ni ngoja. Mama A, nenda huko. Asante sana Lata Santa. Peleka Shakahola huko. Unataka kuniletea mazoea hapa. Thank you sweetheart darling, my abujubuju, my carpet, my ice cream, my honey boo, my longi longi. Thank you. Thank you for the gift. Imagine Cindy, nikwambie kwamba ule mama anatafuta umaarufu na wewe ameingia live na anatuma watu eti mumko host. Imagine mumko host.
I post bwanake.
Asante. Thank you so much. My darling, thank you. Ndio ujue kwamba wanataka kukutumia.
Njoo ashiki simu.
Wanataka kukutumia lakini huoni. Sikio la kufa halisikii dawa. Akhira we ya we. He. Hizi ni gani? Si ndio unarudia tena?
Sijarudia.
Tunaweka mkono.
Ushaikuona mbona mimi sometimes nakujaga hapa nakula lakini sijawahi kuonyesha hata chakula nakula chakula gani yani. Ukiona naenda hivi najificha kidogo naika kitu ndani na kuja hapa kimya kimya hata hujaona. Vitu gani hivyo? Unashuta mshuto wa mdomo. Si ni kweli? Jifunze heshima ya mezani.
Ona, mnakumbuka
Eh,
watu walinitenganishanga na kama sahi King Joe na mimi.
eh.
Mnakumbuka ya King Master venye tulitengana, nikamwambia King, nikulete food, nilete nilete.
Mhm.
We Joe na kuna kichwa ngumu, hii ni nyoko. Usini text, najua wewe ndio unanitext.
Nani?
Uniko
Nani?
Joe ananitext, usini text.
Eh. My darling sweetheart. Thank you, my darling. Thank you so much and I really appreciate you. God bless you. Merci, merci beaucoup. Thank you. Kwani mtandao unaruzia Cindy haiko soko? Mtandao wewe si uko na mwakio. Umala pia utakuua we nawe. Unataka kumchukua Cindy au? Eh. Cindy kashapata bwana, lakini bwana mwenyewe ni kama hamtaki. Cindy amekuwa kilazimishi kwa huyo mwanaume. Eh, Cindy ndo ana nyege nyege za kuku.
Ile mwaka kufosi, yani mpende sipende, nitakuwa ndoa.
Mwaka wa kufosi. Mwaka wa kufosi.
Umwaka
Eh,
umwaka nitatoka soko. Umwaka ni mwaka wa kufosi, yani mpende msipende, nitatoka soko.
eh, eh.
Umwaka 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 umwaka.
Thank you. Mwaka gani utoke soko na mwaka huu ndo umetoa mimba? Soko gani unataka utoke? Soko gani unataka utoke? Na wewe ndio umetoka kutulalamikia juzi kwa Wakenya, mimi na ndoa basi. Wewe na ndoa basi, utoke uende wapi? Eh, unatubeba kama matako yako Cindy. Si ni wewe juzi uliweka mikono kwa kichwa ukatuita sisi wote, kuanzia leo nimechoka na ndoa. Sasa ghafla eti mwaka huu lazima nipate nitoke soko. Soko which? Soko where? Which soko? Na umetutambulisha huyu jamani wa kudinyana naye. Kudinyana wapi? Na hivyo umesha fall in love. In love, in love watajua wenyewe.
Mimi sijawahi fall in love na mtu.
Si ndio maana unasumbuka, ushampigia zaidi ya mara 10 apokee simu. Umeoda chakula bila hata kumuuliza. Kiherehere na nyege.
Ah, hizo chakula ni zangu, si yeye amesaa kula.
Si umetoka kutuambia sasa hivi hii chakula ni ya King Joy.
Nani amekudanganya?
Unajua mimi nikiwa live na kwa niko na rekodi kila kitu, yani na memory kila kitu nachokiongea. Sasa angalia, Nyarowendo alikuwa amepotea kwa mtandao. Leo amefufuka ghafla, ameanza kukuaddress without reason. Na wewe ndio umefungua hii milango ya kukuaddress mara kwa mara yani. Unapea watu umaarufu ambao hawastahili kuwa nao. Haya, huyu mwanamke wa Amerika ambaye nilikuwa hata simjui, ambaye analipa rent, naye ameanza kufungua live, anatuma watu kwangu eti ni mco-host. Mimi huoni kama unatumika?
Uwi, labda Mungu alinituma duniani nikuje nifungue nyota za watu. Who knows?
Ooh, Abujubuju, thank you. Thank you so much my darling. Mungu akubariki. Mungu alituma uje ufungue nyota za watu, si ndio?
Ah, wenye hawana nyota ni wapee nyota. Ah, nimechoka.
Endelea, Endelea kutoa nyota rafiki yangu, kwani ni kesho? Depression hii wala itamua Cindy. Cindy hayuko sawa. Ni depression namsumbua guys. Mwangalie mashavu yake na shingo yake sasa.
Acha niangalie ya bwana yangu.
Anataka kupiga tena simu. Unaona?
Acha nikumute. Okay babe, I will. I promise you. Okabi Nyasachiel. Asayi, bi abiya ichak gima no itiek gima nwachako ni. Bi abiya. Bi abiya, just come. I'm waiting for you.
Olundu Meru Cindy, goka goka Pieru Meru.
Wewe umewahi hata nionyesha yako. Umewahi?
Kuonyesha nini kwani? Team Tappers, thank you so much. Thank you majirani, thank you so much for 1 million tappers. I really appreciate you guys. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Eh?
Watu wako wanawaka daje? 1 million.
Kwani hutaki?
Kuna nyota.
Ni mapenzi ya Mungu na wao pia.
Hata kama walikuendea kwa mganga, nyota inawaka.
Sikia. Hiyo ni wivu sasa. Unanionea wivu tena. Majirani, Mungu awabariki sana. Yeyote ambaye amepoteza muda wake kutap hapa because of me, kuna live nyingi sana but umetap kwa ajili yangu mimi. Asanteni sana. Na Mungu awabariki na wazidishie pale mlipotumia nguvu zenu yani. Afungue milango yenu ya riziki. Awape furaha ya maisha yenu. Asanteni sana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi yani. Na kama kuna sponsor wako hapo chini, tafadhali ujiandae upande, muda si mrefu nikimalizana na Cindy, ili uweze kutusaidia kupea watu hata chochote kidogo, chochote kidogo wapatie watu. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Kama Mungu amekubariki, kuwa baraka kwa watu wengine pia. Maisha ni mafupi sana. Cindy, umeshiba? Anatumia mikono.
Kolo dongo nyisa ni wacho ni ok ibi. Kok ibi to nyisa nyisa jo pare. Kok ibi to kona kona pare mondo ang'e chon.
Unabembelezea mpaka viewers au kakuwekea ugoro?
Unajua venye huyo boy ni mwa. Mi na huyo boy tunapendana sisi kila sehemu. Mi na ye hatutaachana, wanagombana wanapatana. Kwani nani amefinya remote?
Hapana, nyumba yako ina mashetani. Kwani TV inajiwasha yenyewe? Ndio maana mwanaume amekimbia.
Ona imeji
Huu ni nani tena mmeleta? Oh, ni Kolo. Wewe kichwa,
Imiyango imaya maya dichuo.
Hujambo, hujambo, hujambo.
mapaja, mapaja kubwa.
Yes, headmaster. Headmaster ako hapo.
Utaniua. Sasa sikiliza. Huyu Cindy Kolo, kwa nini nina swali kwako?
Niambie.
Unajua wanaume wengi ambao wanampataga Cindy, wewe ndo delivery. Unamuonea sana huruma.
Okay, Boscan, wacha naomba nikuelezee kinagaubaga kwamba
Ndio.
hamna siku yoyote nimewahi patanisha Cindy na hawa wanaume wake. Kitu huwa inafanyika ni kwamba Cindy anapatanaga na wao before anawakula before, then I meet them afterwards. For instance, on the case scenario, case 024, King Master versus Cindy Babe. King Master walimeet Cindy Babe kwa BNB, wakadinyana. The following day I met them.
Uongo, uongo. We ndio ulinitafutia mpaka BNB we na Nyakwar.
Tulia, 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 tulia.
Si tulikuwa na bwana ya Nyakwar na wewe
Ah, tulia, tulia kwanza.
Ngoja funguke.
kwa club.
Ehe.
Tulia kwanza,
He,
Mbona
tulia kwanza.
ni uongo.
aha, kumechangamka sasa.
Tulia kwanza. Haya.
Ehe.
Number two.
Ukicheza pool.
Ehe.
Ah, ah. Ngoja. Ah, watu ngoja.
Kumbuka, Kolo
Ngoja
Kumbuka.
kumbuka.
nikumbuke.
Mpaka tulisika video huyo nani akipiga nyama vila.
Cindy, bwanako King Joy yuko hapa kwangu.
Huyu hapa.
Anasema aje?
Cindy,
Amesalimia tu, amesema hai majirani, habari zenu za kushinda. Ewe.
oh,
Ehe. Kumbe wewe unafanya delivery Kolo. Umesikia kwamba Cindy amekukumbusha.
nilipatana na Cindy wakiwa na King Master kwa Nyakwar.
Eh.
Oh, nimejua, nimekumbuka. Alafu ndio wakaenda kudinyana usiku huo, keshoye nikapatana nao. Yeah, that is right. Haya.
Ona, tulipatana kabla tudinyane. Mpaka unaambia kiuno yake, wewe ndio ulifanya nika fall in love.
Yeah, hiyo iko sawa.
Kiuno, oh, alikuambia ushike ilikuwa kwa birthday, ashike kiuno, si ndio?
Kolo, wachana birthday.
Ilikuwa wapi? Kwa muziki pahali tu.
Ona nyama vile ukumbuki kama King Master alitulipia gate.
Oh, yeah, nimekumbuka. Ilikuwa Nyama Villa kwa muziki.
Kolo, acha kujizima data. Unajua vitu vingi, acha kujizima data. Hata kulipiwa geti ukumbuki.
Number 3, number 2. Usiku wa kuamkia leo jana sasa, ni leo sasa hivi. Niliweza kushtuka kwamba Cindy na King Joe Lister walikuwa pamoja. Na Joe Lister has been my friend, tunacheza pool naye hapa wakati mwingine, ilhali anaishi mbali. Mimi si jambo geni kwangu kwa sababu Cindy mwenyewe amewahi onyesha amewahi tamani huyo boy mara mingi sana. Nikiwa naye ananiambia Kolo agombo, the way she speaks in Luo, agombo uweni, natamani uboy. Unaona? So mimi kuamkia leo nilipata wana trend. Nikasema sio mbaya because it is something Cindy alikuwa amemanifest. So mimi nikasema I would like to meet the new couple in town, right? Mimi sina kelele yangu nikaenda ku meet the new couple in town.
But juzi kati ulipigwa vita.
Hey. Haya, tulia.
Ngoja, narudi hapo hapo.
Hapo kidogo, hapo awali, kuna siku nilikuwa na birthday hapa kwangu tu Kayole. Kijana fulani, kijana barubaru hivi, Mluya eti, akaweza kumbamba dada yetu. Dada yetu kamchukua, kameenda kamchuna chuna.
Bamba. Nilienda birthday ya Collins na nilikuwa na nyege. Na nilipata boy mwenye Collins alinipea ende anidinye nini. Inaitwa aje? Huyu boy pia alikuja birthday na dem mwingine. Alienda kunidinya Davana. So niliona huyu akuna dem lakini hakuwa mtamu.
Yeah. Haya.
Haya.
So
Koloka ni connect na huyu Mluya.
Kolo alikuconnect na huyo Mluya. Thank you very much. Ehe. Mbali na hapo, Kolo huyo ni wa pili.
But
Wait, huyo ni wa pili. Watatu inasemekana kwamba Cindy Baby alikuwa kimahusiano before zamani akisoma na Kamau, wakaja wakaachana. Hivi juzi kati wewe ndio umeunganisha tena mpaka Evans akakufungulia live.
Kamau nimesoma na ye wapi?
Sikiza.
Hapana, sikiliza, ulikuwa unamtia utamu.
Sikiza kidogo Cindy. Cindy sikiza tu. Jirani,
Ehe.
mahusiano, the shortest relationship between Cindy Babe and Kamau wa Kisumu was never to be.
Eh.
In other words, was not successful because of two things. One, Cindy aliishi kutamani Kamau wa Kisumu kwamba amekuwa akisikia kama unajua si Cindy kwanza.
Mimi Kamau nilitamani, mimi nilitamani Jolista, sema ukweli.
Wacha niseme kitu litamani.
Acha afunguke. Kolo, ongea yote.
Cindy alipata fununu.
Wacha kudanganya, mimi nilitamani Jolista.
Shida gani? Alipata fununu kwamba Kamau amebeba mihogo.
Eh. Mwizi wa miogo.
Unanielewa?
Ehe.
Amebeba mihogo. Dada yetu anapenda.
Walai Kolo you know, Kolo can lie. Mimi nisai tamani kama
Dada yetu anapenda mihogo. Dada yetu anapenda mihogo. Kusikia Kamau kuna mihogo, akaambia Kolo, kama nikamwambia Kamau kuja pale.
Ehe.
wacha niwaambie ukweli, Kolo anadanganya.
Sasa shida ya Kamau
Funguka sasa. Jibu wewe.
Nikumbuke.
alikuja na kierere na viatu za disco matanga. Ika turn off Cindy. Cindy akaniambia Kolo, nimekuwa turned off na huyu boy amekuja na viatu za disco matanga na kierere. Ndio maana hawakuweza kupatanishwa. Alafu Evans pia alifungua live akipiga kelele zake za kawaida.
But Evans alisema kwamba wewe ndio unawakutanisha.
Ona hii message.
Mimi sijui walipatana wapi.
Haya.
Ona hii message.
Mimi nilijua kama washapatana.
Okay, evidence ndio hiyo hapo.
Hii ilikuwa date May 23rd.
Tusomee sasa si.
Nilicomment kwa video yake ati huyo dem aki huyo dem ni sura mbaya. Akakuja inbox akaniambia kata kora racha ati kat ket Ket kararacha adwari koraracha. Akaniambia ananitaka kama huyo dem ni sura mbaya. Nikamwambia koma wewe ni wabeshte wangu. Akaniambia zi, nilishatoka huko. Akanitumia hii. Nikamwambia kanyo nyamin noseae, siwezi rudi hapo. Sis alitoka, siwezi rudi. Akanitumia hii emoji. Akaniambia aki, mbona koro inamaanisha ni gira ok mit kose but an bi center in kanye. Mnaona venye alikuwa ananitongoza.
Mhm. Funguka.
Nikamwambia acha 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 nipone nitakuambia.
Mhm.
Kwani vituo ama ni malaria? Pole lakini. Akaniambia na utaenda Kisumu Festival? Nikamuuliza. Chat zetu zikakuwa successful, ile inakujanga. Akaniambia kama utaenda tutaenda na wewe.
Mhm.
Nikamwambia okay, mimi nitaenda, niko na nafasi. Akaniambia utanibeba, utabeba wangapi?
Mhm.
Mimi na dere wawili. Mnaona?
Mhm.
Sio boy wako kwani ni wangapi? Nikamwambia King tulisharudiana na ye mpaka nikatoa ball.
Mhm.
King tulishawachana, tuliachana mpaka nikatoa ball. Kamwambia we pole, si naona picha yake bado kwa profile yako. O, alikuwa anasema WhatsApp.
Mhm.
Nikamwambia no, finya ingine. Unajua kama hujachat mtu for long bado unaonanga picha ya mtu. Finya ita change. Kaniambia bado iko lakini sawa, niambie ukienda Kisumu tutaonana. Okay. Then should I saa mbona unasema mimi nilikuwa ati nilikuwa nimesikia msikia.
Okay, majirani, hayo yanaonyesha kwamba ni watu wamekuwa wakiongea.
Mm.
Sawa sawa.
Ni watu walikuwa wapenzi zamani, but hivi karibuni ulipata accusation na nani na kaka yake Obanja
Abanjo, Abanjo.
Abanjo akikupiga vita kwamba wewe ndo umekuwa broker wa kumtafutia Cindy wanaume.
Hapana. Umejua, kinachoshangaza wengi ni kwamba wakati wote Cindy amepata mwanaume, mimi nakuanga in the picture. Either na support Cindy ama na support mwanaume. So definitely hata bila mimi kujua wamepatanaje, watu wataweza ku make an assumption kwamba najua jinsi na ambavyo walipatana.
Mm.
Unanielewa?
Mm-hmm.
Yeah.
So na huyu Kamau imekuwaje kwaje mpaka alienda kwenye gari wakaanza kunyizana vidole asubuhi na mapema, unasikia damu zikatoka, then kwani hujui?
Yeah. Mimi umejua okay, jirani, mimi ninapo kuja kama rafiki na kuja either to witness the relationship.
Mm. Mm-hmm.
For instance, leo nimewitness wakipendana na Joe. Sasa yale ambayo walifanya ndani ya gari, mimi si mtu wa kurudre, mimi si mtu wa kukuwepo hapo mnapofanya vitu vyenu. Mimi ni mtu mimi pia niko na shughuli zangu, naenda zangu na narudi baadaye kuwauliza mmeshindaje, mnahitaji nini, kadhalika, unanielewa?
Mm.
So si kuwa maybe wakiingia kwa gari, si kia wakipelekana nyumbani, kwa sababu for instance walitoka na Kamau wakaniacha kule Egesa, okay, wakawaenda wawili, so sina habari walienda wapi, walifika wapi, walipita wapi na walifanya nini.
Mm-hmm. So kwa hiyo hizi mambo za kusema kwamba hata huyu ambaye ni mgeni King Joy, wewe uko behind haya mambo yote ambayo yanaendelea, unasemaje?
Wacha nikuulize, Cindy yuko hapa. Anaweza eleza kama nadanganya.
Mm.
Sina habari kuhusu ukutano wao ya jana. Walikutana jana, sijui walikutana kivipi. Hata nimetoka huko saa hii nimemuuliza na Cindy alifika kwa hii huku waje, because ni mbali na ni pahali pa inahitaji mtu wajue ni wapi unaenda ndio ufike.
Mm-hmm.
Nimechochoro chochoro hivi. So nimeuliza Joe,
Mm-hmm.
Ni mchochoro sana.
Cindy alijua kwako aje?
Mimi nilifika Naivas, akaniambia nichukue mtu wa nduthi. Unajua pale Naivas?
Oh.
Akaniambia nichukue mtu wa nduthi anipeleke mpaka hiyo apartment yao.
Hiyo Magivila.
Kwa sababu Kamau pia hakuachia hapo mpaka ameambia Cindy maneno haya hapa.
Babe, je nilikwambia Cindy babe, je nilikwambia sikutaki, wacha kuniharibia jina. Je nilikwambia sikutaki, wacha kuniharibia jina.
Na umeona chat?
Na nimerealize wewe pombe inakupeleka
Umeona chat?
Tulia.
mbio Cindy. Ukishakuja tu pombe hivi kidogo hivi, kisema do kongo matin kama We kazi yako sasa unahitaji mwanaume na umefanya bibi yangu ameenda. So Cindy, mimi mwenyewe siwezi date na wewe. Hata wewe unajua mimi siwezi date na wewe. Nilikwambia live live mbele ya Kolo, mimi sikutaki. Wacha kuniharibia jina kama anakaa hivi, anakaa hivi. Imiyo nyakacheka wazee. Koro weketho nyinga nyako, weketho nyinga. Ano kanyal nilo kodi.
Inaisha, subiri.
Kwanza nani ajui tabia yako?
Inaisha.
Mimi nilala na wewe aje? Na yanze kulala na wewe aje? Wewe
Cindy, jitetee hapo.
Kolo, tukiwa Ris na wewe alikuwa anafanya nini? Dong noyawo nyaka ring na mar ng'onya mukisa mong'ota gi nanga.
Yeah.
Alikuambia ati anitaki. Ambia Wakenya ukweli, Kolo unakuanga witness.
Yeah.
Funguka.
Okay, mi nakwanga witness walikuwa wanapigana vidole. Walikuwa wanapigana vidole.
Si ndio hapo kwenye hiyo video huyo jamaa akaingiza vidole kwa Cindy, damu zikatoka. Cindy akamwambia bado hajapona. Sasa inakuwaje kwamba leo huyu jamaa anasema kwamba Cindy ndo anajifunga kwake na jamaa hamtaki, na wewe ni shahidi?
So hapo mimi naye ni shahidi na ambaye huwa hadanganyi. Umejua pole naweka simu charge. Umejua jirani, wakati mwingine mambo huwa mengi na huwa sifuatilii sana mambo yanavyoenda kwa sababu maneno ya Cindy na nani, Cindy na Kamau sikujua walianza aje. Mimi niliwapata pamoja na hata walipokuwa wanaenda nyumbani walienda wawili, so sijui nani aliingiza kidole chake katika sehemu nyeti ya mwingine.
Okay, kwa nini Kamau anakutoa kama shahidi kwamba unajua kwamba Cindy pia yeye ndo anajilazimisha kwa huyo jamaa Kamau?
Umejua pole. Umejua unapofungia umbwa kwa nyumba, ikipata chance kidogo ya kuhepa itahepa na hiyo chance. So mimi ndo ni kama nilikuwa chance yake ya kuhepa. Akasema kwamba mimi najua ati aliambia Cindy ampendi, na mimi sikumbuki pahali alisema ampendi Cindy. Umejua, wacha nikuambie jirani, hawa wanaume wengi wao ni wanaume, I'm sorry to say this, wengi wao ni wanaume na ambao hawana maisha ya ile ya maana sana, ama hawana ile stable life. So most of them, I'm sorry even my friends are watching, most of them wanadandia huyu dada kwamba akona pesa na akona nyota, wengine wanataka umaarufu pia, uelewa?
Thank
So hawajali the consequences kama talala na yeye, si ni binadamu na nimelala na wengine pia, ni watu tu wa bendera tunafuata upepo.
you. So pia na wewe unahisi kwamba Cindy anatumika, yani wanamtumia?
Kwa njia moja tunatusi mwewe na tunatusi kuku. Tukianza kutusi mwewe ni kwamba Cindy pia ameenda sana. Umejua lisemwalo kwamba too much of something is poisonous. Wakati mwingine kama binadamu unapaswa kujitambua, you need to find out yourself what you really want and who you really need. Lakini na dada yangu hapa nimemwona kwamba hata wiki 2 huwa haishi. Tunatoka Mombasani tunafika Kisumu, tunaenda kule Migori, tunarudi Homa Bay. So na wale pia ni watu na ambao wako na njaa, na nukuu, wako na njaa ya umaarufu, wako na njaa ya kifedha na wako na njaa ya kingono kwa njia moja au nyingine. So wanapatana, huyu naye ako na njaa zake labda za kingono, na wale wako na njaa za kimaarufu, si India ako na hiyo nyota ya umaarufu. Wanakutana katikati, wanafanya drama zao, wanafanya vipindi vyao, kisha na maana yule anaamua kujitenga na huyu, mambo inakuwa inasambaratika. Yeah.
Na unahisi kwa nini mahusiano mengi ya Cindy huwa huyo Abanji huwa anaingilia zaidi mpaka anatusiwa? Sababu kuna subiri, kuna video nyingine ambayo imetoka ya huyo jamaa akimtukana Abanji kumwambia kwamba labda anataka kumtomba dada yake, kwani hataki awe na mtu mwingine. Ukisikia hii huyo hapa.
Evans, do you want to marry your sister? Unataka kuoa sister yako? Mbona Cindy akiwa na mwanaume yote unakuanga the first advisor wake? Hmm? Mbona peana advice kwa ndoa ya sister yako? Kwanza unajua wewe ndio unaharibia Cindy au wanaume ambayo wana date na unaharibia Cindy sister yako ndoa yake. Bro, tunaheshimiana. Hakuna siku nimewahi pitana na wewe. Mimi kukaa na Cindy tulikuwa pamoja na Collins. Haimaanishi mimi na date Cindy. Mimi at date Cindy ni best yangu.
Kwa hiyo inamaanisha sister yako saa hizi kuwa na beshte mwanaume ama unamaanisha nini? Ukimwona hivi ushamfungulia chai. Kama mtu ni sister yako ukweli, huwezi kuwa mtu wa number one kumharibia jina. Mbona ukiona sister yako ana mess ama anafanya kitu unataka umharibie jina hata kwa kitu yenye haifai? Bro, kama mtu ni sister yako ukweli, wacha kuingilia relationship zake. Huwezi pia sister yako advice as if unataka kumuoa. Mimi na Cindy ni mabeshte na tulikuwa pamoja ndani ya Collins.
Una maoni gani? Kwa sababu at end of the day ukiangalia upande wa Cindy, Cindy mara nyingi hata jana katika maongezi alikuwa anaendelea kwenye haya mambo ya huyu boyfriend mpya, Cindy alimwangusha nani Evans, akisema hamtaki kumuona hapo baada ya kumshauri vitu kama hivi. Yani. Kwa upande wako wewe ambao umewazunguka wote, umemzunguka Cindy na Evans, una maoni gani kwa hili hapo?
Wacha nitafute chaji. Jirani, wacha nitafute chaji nikuelezee. Wacha nione kama itafaa kidogo.
Mi nahisi kwa upande wangu nikikusubiri, mi nahisi huyu jamaa Evans ni kama protector ya Cindy, but Cindy anahisi labda kaka yake anamfuatilia sana, anataka kumharibia, hataki kuwa mpaka anamwambia mbona wewe hujaolewa, wewe hujaoa, mbona unaniingilia kwenye maisha? But mi naamini kwamba Evans ni kama protector, but Cindy haoni hiyo kitu. Chukua upande wako nisikie unasemaje.
Wacha nikuelezee. Kuna mnanisikia? Aya, kuna kitu lazima tuelewe. Evans huenda ni nduguye dada yetu hapa, ana protect like any other person would do. Ilhali iweze kukumbukwa kwamba Evans ni rafiki ya three quarter of all these men Cindy huwa anapatana na wao, na ikumbukwe kwamba Evans ni mtu wa kiwanja pia. Mtu wa kiwanja linamaanisha kwamba ni msherati kama wenzake, anajua washerati wenzake.
Malaya.
Exactly.
King Joe alisema hawezi lala na mwanamke obviously.
Hiyo ni comment, wachana nayo Cindy. Hayo ni maneno ya wapita njia.
Okay? So leo niliweza kukuwa surprise kabisa wakati Evans alikuja katika live ya Cindy na akatupea secret, akasema kwamba aliweza kudrop King Joe na mpenzi mwingine katika nyumba ya King Joe.
Aha.
Okay? Na mpenzi huo ni dada yetu mmoja hapa katika hili platform pia mwenye ako na umaarufu sana ya ngono.
Wow. But nikiongezea hapo Kolo, chai nyingine ambayo imenifikia, huyo mwanamke ambaye inasemekana, nikisema inasemekana kwa Kiswahili ina maana bado sijawa na uhakika, lakini watu watatu wote wamenitumia message ikiniambia kwamba Anisa ambaye ana support King Joy na ndio ana support nani Evans chini ya maji, ni mtu wake damu damu. Sasa nashindwa kuelewa hii mambo inaendaje yani. Anisa ni mtu wa nani wa Evans, at the same time ni mtu wa King Joy. How?
Umejua, wacha nikuelezee kitu labda uelewi. Evans hangeenda kusema kwa Anisa kwamba King Joe ako na demu mwingine kwa sababu amekuwa akitumia gari la yule demu.
Oh. Aha.
Unanielewa sasa?
Twende nalo.
Kwa hivyo alikanyagia hapa kwa Anisa kwa sababu chombo kile cha usafiri ni la huyu mpenziwe wa chini ya maji wa Joelista. Kwa hivyo atakapofikisha ujumbe kwa Anisa atanyimwa gari la usafiri usiku wa manane.
Jennifer. Oh. Usharati huu ni uchafu sasa. Too much. Na ndio maana Cindy amevumilia hii kitu by the way.
Ndio hiyo sasa.
Na kuhusu mpenzi mpya wa Cindy, najua ni rafiki yako na msema kweli mpenzi wa Mungu yani. What do you think? Kwa sababu Cindy anaonekana tayari ameshazama kwenye mapenzi. Mapenzi ambayo hatujui mbeleni kuna kitu gani.
Kuna mambo matatu nataka nimuelezee ama nikuelezee. Ya kwanza ni ya Cindy. Cindy, nilihuzunishwa asubuhi ya leo ulipokuwa ukimtetea mwanaume. Usiwahi mtetea mwanaume.
Ongeza, ongeza msumari hapo.
Any given point.
Ongeza hapo hapo.
At any given point.
Ingiza msumari.
Niliweza kuhuzunishwa
Ongeza.
Sisi ndio, labda mimi nimtetee kwa sababu sisi ndio wanaume na sisi ndio mamalaya.
Exactly.
Unamtetea yule kuna labda mtu pahali ako na mtoto wake, ako na mimba yake, ako na alilala na yeye juzi, alikuwa kwake jana, alikuwa kwake mwezi uliopita. Kwa hivyo under no circumstance, unless you are married or otherwise, usiwahi mtetea mwanaume. Men will live to embarrass you. Ya pili ni kwamba huyu mwanaume naye nikimwangalia kwa upole ama nikimwangalia kwa utaratibu, ananipa picha ya mchezaji hodari. Hataki
Malaya mzoefu
kwanza, hataki kuonekana kwa kamera.
kwa kamera.
Pili, hataki kusema nasimama na fulani fulani.
He don't want to choose. Iko kote kote.
Exactly. Yeye Cindy ako sawa akiwa kwa Cindy, akiwa na Anisa, babe I love you. Akiwa na Nyarawendo, babe nitakununulia Pampers. Akiwa na mwingine, you are the best. Ni mtu anacheza mchezo ya kukata na shoka.
Mwizi wa nyege.
Number 3,
Kuna mwingine hadi alimkola anaitwa Sui.
ni mtu na ambaye ni ngumu sana ujue akili yake hasa iko wapi, kwa sababu hapayuki.
Thank you, bro. Thank you.
Umejua simba mnyamazaye, eh? Simba anayenyamaza ndiye anayemla. We say what? The silence, the most silence lion eats the
Simba mpole ndio mla nyama.
prey. Okay, mwenda pole ndio hula nyama, something like that. Right?
Kanyaga. Network yako haiko sawa Kolo, sijajua kama ni mimi una hang.
Wacha nirudi.
Cindy, kwa hiyo umesikia huu ni rafiki yake ambaye anazungumza haya. Na wewe huko una hali gani hapo? Haya. Kolo
Sioni live. Hebu acha ni mcall.
Yaani hutoi majibu, kimeumana unashindwa kufunguka.
Pigie kwanza nijue kama tunaachana.
Si yuko hapa. Mimi namuona comment.
Jako huko.
Na simu yako haiwezi kukupokelea.
Umefika wapi?
Koro Kolo ni Kolo ketho nyinga matek kamano nade?
Koro weri gi Collins. Iwinjo kata ka wuoyo an?
Eh, ma Collins ochunga. Ung'e ni
Unakaa? Uko wapi?
Collins ketho nyinga kama.
Weri gi Kolo.
Nitie jok moko mok keth ga nying gi bwana. Asionange mtu amenyamaza hii bwana. But wewe oketh nyinga.
Uko kwa live?
Acha nini? Acha ni watu tu wananishare.
Oh. Hebu ni video call nikuone. Yaani unanilenga juu ya Kolo.
Sikulengi nani Cindy.
Unanilenga.
Teri.
Uko wapi? Eh? King. King.
Achiegni chuth.
King, unaniambia ukweli ama unanidanganya?
Sikudanganya.
Uko wapi? Si unijibu. But you don't play mind games, please. Kama unakaa niambie tu. I'm not a child.
Sawa.
Eh?
Haya.
Unakuja ama
Eh.
uko wapi?
Achiegni.
Na ukinidanganya nifanye kenye nataka, si ndio?
Haya, unisamehe.
Eti?
Unisamehe.
Ati usipokuja nikusamee?
Eh.
Bweri.
Eh.
Awamu hii nimeumia sana, nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Yeah, angalia WhatsApp, angalia WhatsApp na usiambie mtu kitu na umute. Hiyo ni siri.
Okay.
Yeah. Collins imbe aoroni.
Haya. Awamu hii.
Angan mupimo wiya. Kare wapimo wiwa. Tujipime akili sasa.
Acha niangalie WhatsApp.